Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Watu watano sasa hapa huyu mmoja inakuwa kuwaje?
Nimepitia baadhi ya maeneo, ni kweli yani usafi hauridhishi, na pia katika kipindi hiki cha mvua majani mengi sana yamerefuka, na
Sasa lakini mimi nimemweleza kwamba wale ni kwamba wanatoa nani, kuna muda wanasikia wanasema kwamba wanataka waondolewe
cha kusikitisha katika kila kata kuna mtendaji wa kata, kuna bibi afya, kuna bwana afya, lakini pia kuna watendaji wa mitaa.
kwa sababu kumekuwa na nidhamu kwamba kazi hawajibiki vizuri. Sasa mkurugenzi anasema huyu hapa naye,
Leo nimepita kukagua katika maeneo.
kwani yeye hajatumia kabisa?
Tunaomba sana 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 wakazi wote wa manispaa ya Morogoro kufanya usafi katika maeneo yao, kufyeka nyasi ndefu zote, lakini pia kuweka takataka sehemu sahihi.
Alafu ni hivi, hawa jamaa sasa hivi tuko hapa hapa Mawali.
Manispaa ya Morogoro tuna bahati, tuna skip bucket, tuna makapu yale ya kutunzia uchafu yale ya chuma.
Kwa nini wachukuliwe majukumu ya kuwafyekea wao? Kwa nini wasiwajibike? Mje muwapige faini.
Kwa hiyo ni wasii wakazi wa manispaa ya Morogoro tuchukue zile taka tuzitupe sehemu sahihi, tusitupe kwenye mitaro ambayo mitaro hiyo ni kwa ajili ya kupitisha maji, ambayo pia hata Mheshimiwa Rais ametupatia pesa.
Kwa hiyo mkurugenzi, mimi naye hapa sasa hivi yuko hapa hapa. Kwa hiyo nafikia kwamba labda mueleze tu asichukue kwa ajili ya kuweka mtu mwingine.
Marehemu hayati Dr.
Huyo hapa.
John Pombe Magufuli alitupatia pesa kwa ajili ya kujenga mtaro mkubwa ambao ulikuwa unasababisha mafuriko hapa katikati ya mji. Kwa hiyo ni wasii tu wakazi wa manispaa ya Morogoro mfanye usafi wenye maduka ambao mbele yao tukipita katika zoezi hili tunaloendelea nalo, tukikuta nyasi ndefu tutakupiga faini ambayo ni kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini pia mwenye nyumba ambao tutapita katika nyumba yako na tukakuta nyasi ndefu, pia na wewe tutakupiga faini. Hivyo ni wasii tu wakazi wa manispaa ya Morogoro tufanye usafi, tufyeke nyasi kipindi hiki cha mvua. Lakini watendaji wa kata na mitaa ambao mpo huko kwenye maeneo yenu, kazi ya kwanza manispaa, ukiwa manispaa, kazi ya kwanza ni mapato, kuhakikisha mapato yanakusanywa ipasavyo. Lakini kazi ya pili ukiwa manispaa ni kuhakikisha mji unakuwa safi, lakini kazi zingine zinafuata kama kusimamia miradi ya maendeleo. Hivyo leo nimepita, kwa kweli nyasi ni nyingi, nyasi ni nyingi. Kwa hiyo watendaji wa kata mtoke mwende mkawahamasishe wananchi waweze kufyeka maeneo yao.
Kufanya usafi ni wajibu wa kila mmoja na lipo kwenye sheria. Sheria inaelekeza watu kufanya usafi katika maeneo yao, na yule mtu ambaye atekeleze wajibu wake, basi sheria imesema na adhabu zake ambazo anatakiwa awe nazo. Kwa mujibu wa sheria ndogo yetu ya manispaa, sheria inasema kwamba mtu ambaye hajatekeleza wajibu wake katika kufanya usafi, baada ya kuwa ameelekezwa na kutoa elimu dawa hajatekeleza, basi atatozwa faini ya shilingi 50,000 na isiyozidi shilingi 200,000 kwa mujibu wa sheria ndogo. Lakini tukiona kwamba huyu mtu amekuwa mkaidi sana, basi tunaweza tukatumia sheria mama ya mazingira ambayo inatoa adhabu zaidi ya hiyo, ambayo inaanzia 500,000 mpaka mamilioni ya fedha kulingana na sheria inavyoelekeza, na mtu ambaye ameidhiniwa kufanya kazi hiyo atakapokuwa ameona apige hiyo faini. Kwa hiyo niwaombe wananchi tutekeleze wajibu wetu, tutunze mazingira yetu. Bila kutunza mazingira tuweze kuwa na afya bora, na sio wajibu wetu kwenda kumhamasisha mtu kwa kufanya usafi. Mtu ajione kwamba usafi ni lazima aufanye. Mkurugenzi amejizatiti sana, ametoa muda wake mwingi sana, ametoa nguvu zake nyingi, amezielekeza kwenye mambo ya mazingira. Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kuendelea kutuhamasisha na sisi kwa idara yetu kutupa wajibu na kutupa nguvu sana ya kutekeleza wajibu wetu katika kuboresha usafi wa mazingira. Kwa hiyo naomba sana tusimwangushe katika jambo hili. Kila mtu hawajibiki kufanya usafi katika eneo lake, na asipotekeleza kwa kweli sheria itachukua mkondo wake.